Hello, my loves. Welcome to another exciting episode of SENSETALK Podcast, where we try to make sense of what happened within, around, and to us. So today, the drum rolls.
Umeharibu, anza vizuri na
Mariri na mariri.
Ni matamshi. Si mimi ni mwalimu wa NASA.
Unaondoka. Unadanganyia mwalimu.
Hadi nimesahau tena nilikuwa nataka Ndio vizuri. Drum rolls propal.
Yeah, drum
Pal. Propal.
That's really drum rolls.
Drum no. Drum roll.
Drum
Rolls. Drum rolls.
Williams.
Introduction.
Oh yeah. You know me, I go by the name Victor Odeo Debra.
We shout. We shout.
Huh?
We shout.
Kwa nini si hata ushout? Well, let's shout together.
So nataka kubishana na mimi hadi graph ya nini ime like hit peak.
You go pick. Oh, you know I'm a loud. I don't Yeah, even for girls here when I catch
Loud most. That even wait.
You will be screaming.
So mi ni I saw the entire team.
So my mother. So my mother.
Amepata intro. Yeah, afadhali. Hata intro safi. Yeah, afadhali. Yo, go
After could you explain the anti? After could you explain for the last podcast, ameji explain, sasa amepata jina.
Hey, so the
Ameenda akalola na
Sitaki watu wanijudge sijui nini. Mi ni anti. Na history imeishia hapo.
So
So today we have a guest on the show. Introduce yourself.
Mi naitwa Anto, lakini kikosi nanijua kama mtoi wa Judas. Ula Biblia ule.
Sababu
Najulikana na ndio jina wananijua nayo.
Na huko kwa campus wanakujuaga. Kwanza anakuwa campus ingine inakuwa na madem kaina. So tuletenge madem kwa campus yenyewe ni tuaje kwanza mpige shout out kwanza huko.
Huko wasichana huko mwezani.
Kwa nini?
You in Zetech?
Ni wa the other gender.
Malele.
Oh, pole pole pole.
I mean napenda malele kwanza. Me I have like several lele's.
No, you just leave Victor out of this. Which school Ah!
You do not know. How do you?
Okay.
Give us space.
Zetech University.
Zetech.
What are you doing?
Hospitality management, mostly kwa food production hapa.
Lola nataka kunyang'anya wasichana na kupika pika.
But
Wacha watu wapike.
wewe nani alikuwa boss na ukafanya food production Upike?
Nani mimi? Mimi.
Pia upike.
Oh, ask the bitches that I have rolled with. Na wakafika kwa hiyo capacity yenye nimewapikia. Oh my God. Oh my God.
Sasa hebu piga hesabu. Dem ameweka nails, amejipaka makeup, anaenda kupika saa ngapi?
Si aende, anakaa na mimi hadi.
Ah ah. Hiyo shughuli sawa ndio unafaa upige. Alafu ukimaliza wanafanya ingine.
No. Well, acha nikwambie, nyinyi mjui kudili na madem.
Ah, no, you know,
Sikia kwanza, wait first, wait first. I want to explain something to you know you don't have nails, so you don't know, yeah? So, aizo, wasichana wako na makucha hivi ndio una deal nao. Nilikuja kupata siri. Unajua hawapendi kufanya vitu. Eh? Hata usiogope kumpikia. Eh? Wewe pika. Eh? Akikula, sheria ni mzuri. Eh? Akikula ukinikuna mgongo. Sawa. So unamkula kuna kuna kuna. Na hizo Umewai kuna msichana amewai kuna na hiyo Akakushika kwanza kichwa.
What the fuck? Ah, wait, no, we're not like Vicky, we're not engaging in this.
Amai hizo maishi kwa hizo makucha kichwa.
Wait. No, like we're not engaging in this discussion. No, we're not.
You really don't have nails for feeling jealous.
Hebu shut up.
Mimi naogopanga mademo nails, wanaweza nidunga bana.
Si zile za hora. Kuna zile sharp. Unaona
Unaona design zingine za tiger. Unaona ni Zimetoka hivi, zimetoka TV na hii.
hiyo hapana. So imagine na kuna atakudunga.
Wewe anakuingiza kwa hizo hapana.
Ah, mimi nasema, unaona zile normal size.
So why are you not listening to me? Now, why are you not listening to me though, Vicky?
Eh? Because you don't have nails.
Wrong time. Wrong time. Me, but that mi sipendangi.
Mademu wako na hizo manails. Sijui ni kwa nini. Si ati siwapendi.
Acha kufurahisha mania hapa.
Ah ah.
Mai kunwa kunwa. Na hiyo makucha si achana hizi hapa. I'm not saying sisemi za mahora.
Hata na demu kwa makucha unasema date demu kwa
Naeka next week utaona.
Hata dem hajaiguza mtu makucha akashika tu balls zako na hiyo makucha ile.
sasa ukiweka story yangu inaishia
Kwani kulikuwa na story ya hizo?
anaweza ingiza ndani ya balls.
Ai, wewe kwani una date nani anafinya hivi? Kwa
Goja, goja, goja. Kwani kunakuwa na story?
Namaanisha ukianza kuwekeza makucha, enda kuweka kando. Naona vile na treating watu wa makucha na kuingiza pia kwa hiyo squad.
Sina shida. Do I look like I give a shit? Do I look like I give a fuck? Actually, nails are stressful.
Ne ati
Nails are actually really stressful.
how?
I don't know. Me, I get like I ni mimi sijuangi. You know, even like recently, I asked a chili. Me naekanga nails, they don't even last a week.
But niulize.
I don't know. Like, I don't know. Like, no.
Unakulanga. Ndio makucha imekula. Unaona makucha imekula. Eh, uko karibu kula mkono.
No, that part should be cut out of this thing.
Na si unakula makucha.
Unaniambia je hivyo?
Sasa hey, nilikuwa stress.
Go kulangi.
Hey, leo ni refu, sina stress. Nikiwa stress nazikulanga, zinakuwa kaa snacks.
Like, I wonder with this chile who have it. Unapata mtu ameweka refu, like so long, and then see ati they don't do shit in the house. They actually kwanza me know of a chile who cooks, washes the dishes, uses a rag to wipe the house, not a mop, a rag. And like anafua, like literally.
Lakini mbona tu tuende hiyo stress yote?
But then like she sustains the nails.
Lakini unajua utasumbuka kufua.
Mbona tuende hiyo stress yote?
Lazima there's a formula, lazima ukuwe unafua.
Wow, nani alikwambia ni stress kwake?
Nani ambe mimi nishaona dem akioperate simu West hivi na hii.
Nafuu hivi.
Wewe hizo unasema aje?
Ngoto anatumia ngoto.
Mimi kuna mmoja nimeona amefungua mkono mzima anafanya hivi.
Wewe ngoto aliniua. Yaani unaona na si ati hii ngoto, najua ngoto itadunga.
Unashikaje simu na ngoto?
Hivi. Sasa unaona hii makucha imetoka hivi.
Wewe sasa hata area yao.
Unaona anaoperate.
Hizo area yao na wale mademu wenye mkono mzima inakuwa na makucha isipokuwa vidole mbili.
No, like those ones, the work is different.
Which work?
You know the work.
I don't know the work. Can you please take?
Busha this.
Ndio maana wewe una makucha.
No. Okay. I knew this wouldn't end well for me. I knew. And that's why I was like saying it ends earlier.
Lakini ngoja wanacheki mademu wana makucha. Wengi wao kama marele.
Si unajua ni za kucheza na clitoris. Clitoris.
Okay, wait. No, wait. No, wait.
New rack activity. So like
Okay, we'll delve into today's discussion because I'm not liking where this other discussion is going.
Do rock activities. Do rock activities. Dash dash dish dish dash dash dish dish dash dash dish dish dash dash dish dish.
Babe girl.
Go on bed now. You can go. Now go on now.
Okay, I am Bev. I do I mean introduce before. I don't know why.
Unapata tumecontribute na ngoma kali.
Ngoma kali.
I don't care. That's like people who know what you're saying. No, if you know, you know what you're singing.
We are not seeing some.
What if we don't know what we are saying?
Ojiba mimi kama
We do like more
na
Bana. Na hadi una tamu.
Actually, I don't know why I forget to introduce myself. I assume people know me. Anyway, today's discussion is actually, I feel like we might not be in agreement. When it comes to this discussion, Vicky and I end up fighting.
Say it. Why are you
So the discussion for today is actually, I'm not chickening. Who do I fear?
you say?
You?
Hmm?
Who do I fear? You?
Why are you speaking like a blind person?
And you know one day utakosana na mimi. Nitaenda tu kwa mama yako nimfungulie YouTube niambie mama yako, I can't listen to what they usually say.
Yeah.
That's the delve.
Fa? Cuss. I dare you to cuss.
No, I've seen your curse to be against me.
No, we don't. We don't.
I will.
We don't do that.
I did not know what?
We don't do that.
Look at the stupid.
Okay. What I was like, I was going to introduce the topic. In like this nini, this generation, sexual content is being promoted a lot in such a way that in some type of way everyone is like engaging in pornography. Like for a content ndo igo viral, it has to be sexual related, apparently. Well, ndo mtu akwe famous, he or she has to walk naked. He or she has to like dress in such a slutty manner. Ndo like content igrow, ndo content imove forward. For a product to sell, watu wanafaa kuwa uchi.
You
And in one way or another, we all engaging in pornography, either knowingly or unknowingly. You get like in one way or another, utajipata like porn is at your disposal.
No, unajua right now tuna develop. Sawa.
Nilijua tu Victor akili yake ni someone with a mind like this one.
Right now.
Ebu, don't even speak. Don't even speak.
Support support.
Wait, wait, don't even speak. Isaac and Anthony will go first.
Ah, who? I do. Hey.
Isaac.
Yeah. Yeah, we you would wish it.
Lakini in like a good saizi sidhani kama unaweza toroka pornography yani.
True.
Kama uendi kwa site utaipata tu nini? Utaipata tu.
TikTok 11:30.
Kwanza TikTok. TikTok kwanza
11:30.
Kuna scroll there, live ladies there. Wako hadi siku hizi hadi kuna wengine wako like in a live alafu wamejoin wako wengi, wako madem karibu 6.
Wewe wachana na hiyo.
Wote wako hapo but
Ndio msini judge. Kuna time nilikuwa na scroll. Bana nikiscroll, bana kapatana na dem bana ako serious. Anaweka pudesh, anacheza na clitoris na ni TikTok live bana. Hivi anaonyesha tu clitoris anacheza.
What mimi we kuna mwingine nilipata mama.
Watu wanamgift hapo, watu wanatumia pesa.
Kuna mwingine nilipata hapo mama. Sikia kile alikuwa anasema. Ati tap tap hapo, tap tap hapo kuna ya 50 na kuna kumania.
Kunyonga so, kunyonga so, kunyonga so.
What the hell?
Like there's actually a time TikTok Kenya was really bad, actually. Sometime back last, I think it's the beginning of last month, October.
Ndio gava ya ndio gava ingilie.
The government in yeah, it was really bad. Fun fact, kuna day nimekosa
Lakini gava hajafanya poa bana. Ayo amenitoa bana. Unajua hii ingine yetu kulipa lazima ulipe live bana.
So hii comfortable na hiyo ya 50 ati unakumamia tap tap hapo.
Lakini ilikuwa free.
kuna mwenye alikuwa na amehold cucumber.
Kuna kuanga hadi na wazungu. Kuna za wazungu hadi kuna wengine anapata mchingo.
But let me tell you,
TikTok amevaa hizo manguo sasa sasa mchingo utajuaje ni mchingo?
Unadhani na
Si unaona ngozi yake na macho yake hadi anaongea kichingo.
hayo alikuwa based in Kenya.
like pusi na kichingo.
Wanaonyeshanga uso.
Si wanakuonyesha ni vile wote.
No, it's not something like unajua he's thinking it's like showing huku chini peke.
Oh, unadhani tu anajitafutia they are showing the whole body.
No, they're like full face, atatoa nguo, ata unstrip hapo live.
Hadi mtu anakuuliza, unasikia kuna mtu ana comment hapo ati tutoe kimatiti moja hivi afu nitume nini? Kaka ndio nitoe, anatoa hivi. Alafu unaona sasa anatuma dragon, sijui dragon, sijui nini.
There's this other one. There's this other one alikuwa na kama mama amekoma koma hivi. Like alikuwa na kable.
Watu wanakuanga hapo ni wamama.
Like mama amekoma alafu she was holding a cucumber.
My young girls mko wapi? Ndio mnatuangusha.
And with her holding a cucumber, alikuwa anasema
Wamama ndio wako huko wanaonyesha mwili bana, mimi nataka kuona msichana wa size yangu.
the woman alikuwa anasema wape watoe like 100 bob aingize hiyo cucumber.
Ulikuwa unaona hivi?
No, like I was scrolling out on like TikTok. It was like around 1 a.m. Ile time umekosa usingizi and you have nothing to do. So see me getting TikTok. And then I find a woman holding a cucumber. I find a woman holding a cucumber and like I'm like, okay. And then I hear her say that and I scroll really quick. And I feel like right now the sexual bro, I'm not why would I
Oh, so ni I forgot. Unajua mimi hapo naye.
not like
Lakini kaa hiyo unanipeleka na stra, unanicall hata. Ama unanitext unaniambia unanitumia hiyo link. Unaniambia hebu chambua uje.
let me tell you something.
Size.
Unaona saa hadi ukiwatch program na mtoto, you have to pre-watch that program.
Even cartoons.
Even cartoons.
Yeah.
I hear there is this other one. I think it's what?
Okay, like a kid sahi atajua kuita na moron. Like I think when I was young, mi matusi nilikuwa najuanga ni zile natusiwa na mamangu.
Kama
Mjinga.
Ah, acha uongo. Mama kana mtusi tu matusi.
Unajua mamangu that much.
Ah, huwa ngapi bwana? Matusi za kawaida kawaida tu.
Mamangu hawezi kutusi matusi. Obviously si matusi za kawaida, but at least right now, like, unaona the fact that we are normalizing, like siku hizi wezi ati brother yangu hawezi shika simu yangu ingie TikTok. You cannot do that because you don't know what content atapata, and you know mtu a make content go viral dodem I
Mimi wacha nikwambie, there's a time Instagram I started deleting people. Juu unapata there are some people, kuna account yangu ya kwanza Instagram nilifunga juu I can't scroll niende nione kitu ya maana. Na it was scary for me kwa sababu unapata at some point na associate na watu wengine ni mtu respectful, unaelewa? So at some point unajua, for example kama job, nikiwa job at some point unajua job wako na Instagram account and things like that. So at some point boss wangu anaweza pata problem na Instagram maybe ya kazi, aniambie, "Can you access it on your side uone kama inaweza fun?" We imagine boss, nikienda ku access my Instagram, boss wangu aone tu kitu ya kwanza matako, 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 matako.
And it's really sad actually that hadi ndo content ya TikTok igo viral, dem anafaa kwa uchi.
So it's bad.
It's really disheartening actually. It's really disheartening.
Now you know what? You know what the sad part is? Ni population kubwa ni ya mademo wanafanya hivi vitu.
And exactly.
Na unajua the funny part is most of the ladies wanafikirianga ati ukiwa naked on the internet ndio maybe utakuwa attracted to men. Me personally, wacha niwape personal view. Mi nitafurahia kuona your nakedness on the internet, lakini sizitaka kuona wewe like as a partner. Mi na Vicky we usually discuss about partners. We are men na tunataka ku like make sure each other we are falling in the right path. Na every time tukidiscuss, every time tukidiscuss, this is the thing. We like people, tunapendanga mademu wenye wamejibeba, they are more attractive kuliko hata demu cool. Demu mwenye anavaa vizuri, anakaa tu presentable. Yani hakuna mahali hata unakedness anaonyesha. Dem tu amevaa poa, au mademu anakuanga attractive to a whole different level.
Let me tell you a story. There's this one time I was wearing official. Okay, I there's my school, if you knew Pioneer Kitambo, we used, and right now your nini imeliftiwa.
Ah, ni shule gani?
Pioneer University.
Unaweza Pioneer.
Pioneer International.
Pioneer maspika ama
Pioneer International University.
Unauza hii Pioneer inatoa maspika ama gani?
Maspika.
Eh, si Pioneer kampuni ya maspika.
Pioneer ni kampuni ya maspika.
No, like, do you know Pioneer Group of Schools? Do you know Pioneer High School, Pioneer, Pioneer?
Kuna Pioneer shule?
Si tunajua tu Pioneer hiyo ya maspika.
Ni ya maspika.
Yeah, you cannot relate. You know Pioneer? He does. So, a very big word for that. Fuck.
Group of schools. So ulikuwa ndio uko college, ndio uko sasa hiyo college ama ndio ulikuwa high school?
Niko university sahi.
Na hiyo Pioneer.
Eh.
So any story recent?
Yeah, like something that happened last month. So I was wearing official wear, and if you know, like, official wear, it's hard to get. So I was wearing like a kanini with a koti juu,
What's that?
like top ndani. It should be like, you know, people who, so unajua madem official over. Sure dem amevaa official wear.
Wenye mimi najua.
Eh, ujai. Nani umeona vile watu wenye huvaa official over?
Mimi najua, acha nikutolee kama
See, there is this top they wear, and then not matiti na chanje.
matiti wanaache.
Like it's hard to get like,
Koti ni kama koti hapo hajavaa bra, hapo amevaa pant. Alafu
no, not like that. Hiyo ni ya, not like that. We're in Kenya, bro.
hata mimi najua.
We're in Kenya.
Kwani si mimi nakwambia wasichana wa Kenya.
Eh, like those you're talking about those people. Shule unavaje hivyo?
Shule si unavaa tu kwa si ni college.
Nasikia huku mbaya. Anyway,
So, kwani college yenu ina adabu aje? Watu wapangi hivyo.
you know, nowadays watu wanaweza vibe. But kitambo, like last month, you pulled it like when I kitambo, like from this month, from around like later J, middle towards tuko November, towards the end of last month ndo hiyo rule iliftiwa ya watu kuvaa vile wanataka.
So I was wearing official wear, and apparently, that day I was wearing a top, and it was cleavaged kidogo. And when I sit down, like ukipim,
Unaona hata nyondo.
like unaona the chest. Yeah, you can see my chest. And this nigga comes to me and he tells me, "Hey, na uko na chest supu."
Just smart. Hii ni smart.
And I swear that thing fucked the hell out of like ushaikuwa pissed off.
Kwa nini? Kwa nini?
Ati kwa, that's a compliment to you.
Si umeniwekea nione na mimi nimeona ni smart, nimekuja kuambia ni smart.
No, like, okay, I never knew. Like, okay, I never knew it was like my chest. Okay, if you know how people in official wear, si chest hukuwa wazi. You get?
Nikuulize swali.
When you wear a coat.
Can I ask you a question? Ne? If you find a guy amevaa vest afu amejaa poa, huwezi enda kumwambia ameunga poa?
No.
Kwa nini?
Actually, the worst part is I think men believe like all women find that flattering. May don't find that flattering.
No,
Let me tell you, I've never worn that cloth again.
si ati believe kufind a flattery ni kenye tumezoea ni we it's good to appreciate.
No, I don't want to be appreciated like that.
Lakini sasa naona hapa problem natoka hapo na next time at least alifanya poa juu next time you uvaangi whatever.
Sasa unajua yeye amekuwa honest.
Divert.
So juu yeye kwake akuona ati yeye aliona unajua kenye unafanya.
Yeye ni unavaanga hivyo na unajua kitu unafanya.
Alikuwa anajua vile ulivaa hivyo, alikuwa anajua kenye anafanya.
Mi nikipatana na dem
And I swear to God, that was the first and last time I wore that top.
Yeah, yeye alikuwa anajua unajua kenye anafanya.
Actually, nowadays he calls me and he's like, the other time I go and I'm wearing like a full ninis. Adi I changed that nini and I was telling him, adi nikaambia my mom, "Hey, mi nahitaji nguo like."
Unaenda kuambia mama yako mtu amekwambia kuna
Hapana, nilienda kumwambia and like I need like new official wear clothes. And she's like telling me, what's your now official? Because they're chiffon usually. It's either they're transparent, like they're never decent. So she's like, oh, shiona hapi nini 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 naitwaje chiffon and yeah. It's either you wear like, I don't know. So like recently I was, you're always in a coat.
uvange sweta.
Unajua suti, koti. Yeah, you're always in a coat.
Sio vaa official kama wanaume unavaa tu jirafu na unatafuta sweta kai ya hiyo bila manyoya. Umeshaua.
You don't get it.
Pull neck.
Puni.
So, and I was like, that thing pissed me.
Unajua mademu vaa pull neck ndo anakuwa sexy.
Sana.
Okay.
And I was like, okay, some lady would have found that attractive. And since that guy may find it harassing, because he's always telling me about it. And I'm like, don't tell me about it. I don't like, don't keep repeating it about it. You get me personally, the fact that I find that uneasy and I come and I realize like some people don't find that like uneasy. And I actually saw a post that said, a woman who's almost naked will like at a please a man's eyes when he is not the owner, like the man is not the owner of that chili. And Vicky is a good example. Vicky will always promote Hoi, but he will never get married to a whole chile.
Respect the horse of this country.
Respect the house.
I will keep on saying
And that is the worst part.
respect, respect.
It's high time ukuwe ambassador
I respect, mi na respect malaya kushinda ule msichana ataniambia nimpe fare kuli. Malaya ni mtu atakwambia hii kitu utagonga na dhao na atakuletea utagonga na uende na hiyo dhao na naende na hiyo dhao na
hata kula pesa yako.
Biashara.
biashara imeisha mpaka siku ingine yenye utamuita. Huyu wa fare atakula fare, umtumie tena. Unajua huu mwingi hata chakula kula. Oh, anaingia hapo ameshajua ni anakaa, unampiga vitu zako kwanza, yeye mwenyewe ndiye anakupea vizuri, service nzuri, anaenda. Huyu mwingine umekuja umemnunulia chakula, alikataa kuja ile siku, haya akakuja tena, akakuja hapo tena anza kusumbua kutoa, respect the horse of this.
But me, I'll say this, it is not like the fact that our society,
Alafu tena mpunguze bei.
the fact that our society is promoting, is like, and like wanna promoting the sexual content is actually really disheartening.
Nini nikuulize? Ha? Sprite kama si ule alikuwa tangaje katika dini.
Wanaume wako wanajua Sprite sana. Walikuwa wanajua tu kuna soda inaitwa Sprite, lakini wako wanajua tena testing yake. Lakini tukuanzia ule msikale kasichana kaka Kenya kanaitangwa na Rihanna. Kanaitwa Rihanna ama kaitwa nani? Kaka ka Kenya saizi ndio the new hot thing in Nairobi. Kanaitwa Rihanna, si ndio? Aka Kenyan Rihanna aka kasichana, si kanaitwa Rihanna?
Eh.
Eh, aka kasichana.
Sprite or are you talking about Sprite or Fanta?
Sprite ile time ako kadem kalipatikana mtu alimpiga picha kakiwa na chupa ya Sprite. Wanaume tu walikuwa wanaenda wakinunua tu Sprite. Sprite, Sprite. Watu wanauliza ngori hadi mimi nilipata. Naona kila mwanaume na Sprite. Nashangaa rada. Kuchunguza na hojaona ndio naonesha hiyo picha bana, akasichana kameshikilia Sprite bana, kamesmile kakikunywa. Si ati kalikuwa kana advertise Sprite. Kalikuwa kamepelekwa tu date, mtu wake akambuyia Sprite hivyo akikunywa, lakini sasa hiyo urembo. Wanaume walinunua Sprite. Hai. Na huyu msichana hivyo ndio sasa saizi tu ni wababa wanacheza na huyu msichana watu wala. So we see. Pesa wewe.
No, like me, I would actually say
So me I say, it's market. Unaona kayo kama Sprite ilienda sabia hiyo urembo hiyo deal. But I say si lazima hapana, lakini acha mi ninunua TV.
kuna urembo. We are still talking about sexual content.
Mi siwezi nunua TV ya 100 inch. Mnaniwekea hapo watu wamevaa nini dera, manguo zile refu, dera hata ni afadhali nitaona
Na wewe kwako kwa nyumba unataka dem amevaa.
kwa nyumba. Mi nyumba nataka tembee uchi, unanivalia kwa nyumba nguo? Nguo valia kwenyu, kuja kwangu ni kutembea uchi.
So like hadi mkiwa na kids nataka tu mtembee.
Watoto. Ah, sasa kwa hiyo itakuwa ina wazimu, sasa utatembeaje?
No, okay, my point is the fact that nowadays content cannot be cut.
Lakini naye watoto watashindanga. Lazima nitembee kwa nyumba uchi.
Like, my fact and my point is, I think Isaac is like really understanding my point is like nowadays it's
Tony na Tony hajasema.
Okay, like what okay, unajua like
Wewe ulikuwa yeye hajasema. Wewe unajua huyu anatetea tu hizo sababu hizo kwa saidi yake.
okay, like mostly nimesikia nikisema girls, lakini hii kitu pia ina happen na wanaume.
wanaume.
Kuna wanaume wanaonyesha mwili yao hapo vitu zinasema.
But mostly
Eh.
Ah.
like sio in Kenya, like tuseme kwa walami huko. Like unaona kama ile ngoma fulani ya nani ya Lil Nas. Unajua watu wengi, unajua like watu wengi watu
Ah, those are wewe
Wait you finish it, I know where he's going.
shoga si mwanaume.
ongoja.
Shoga si.
Unajua like nini?
They are not si wameamua kuwa mademu.
Wacha malize, wacha tu.
Wacha amalize kenye anasema.
James mashoga si.
So malele sio madem.
Malele.
Malele sio madem.
Wakikuja kunipea ni mademu lakini
Ah, when? Like, don't get victim. What you're saying.
Oh,
Huyu wachana yeye.
Aya, so unaona like kama hiyo wimbo fulani, kuna wimbo fulani alitoa na like walikuwanga like wanaimba naked hadi wanaonyesha like naye akivaa condom, unaona?
Yeah.
Na like hiyo yeah, na like hiyo
ko
Industrial baby.
wimbo like sell sana, unaona?
nanyi mnaona hizo wimbo.
Like hiyo wimbo ilisell juu, let's say for example nimewatch then like niambie babe, hey, unaona kuna wimbo fulani ya Lil Nas?
Mimi niliambiwa
Hey, chafu, unaona? Like ataenda ataji kuiona ni wimbo gani hiyo chafu, unaona?
hiyo kuchunguza content wengi wenye waliona ni mademu si wanaume.
No, even men like kunao like let's say kama sa mimi nione, yeah, ni watch.
Mashoga. Wale mashoga. Ole ole. You are gay. Gay.
So like let's say ni watch, si ndio? Then nikwambie, hey Vicky, unaona ile fulani.
No, swali ni uliwatch.
Ah, we, wacha wewe nawe maliza kenye anasema.
Eh? No, uliwatch.
Vicky, stop attacking Anthony.
Unaona? So like nikiwatch then niambie boy mwingine, nataka kuona, kwani kuna wanaume kama, unaona? So like pia ataingia atake like hiyo nguo ili
Ili point yake ni
Au unataka kuniambia kuna wanaume huku nje walikuwa wanaenda na wewe, kuna wanaume mwingine ameacha makende nje.
like, okay, shut up and like listen to his point.
Unaenda tena unaenda kuangalia makende ya mwanaume.
You don't want to see what he's making, what his point is. His point is that that video and that song sold out because like it was like so sexual
This one is full of gay. Sababu kila mtu alikuwa anataka kuona makende.
yeah.
that people wanted to see ni nini hii, ni nini hii, you get, like out of curiosity.
Oh, lakini kidogo unataka kusema serious walivaa condom.
Yeah.
What on your video, baby?
Au kuona like
Ayo.
Like they were fully naked.
even there
Walikuwa wanaonyesha wakivaa condom.
and I watch ni Lil Nas.
Siwezi watch. Nione mwanaume akivaa condom. Ah, na hatari ki.
Unaona?
Kwani mimi nimeshindwa kuona?
And like it's serious because in happen unaona hadi kwa maposta like wakiadvertise hizi manini za wanaume marashi mafuta hizo. Like unapata mwanaume like akona boxer like anajipaka mafuta hadi kufika kwa mapaja, like unaona?
Boxer pekee.
Na ni advert. So like hadi imekuwa kwa poster. So hadi ukizunguka na mtoto wako like unaogopa kupitia hiyo route juu anaweza ona then akwambia aya mama ona ule ama daddy ona ule, unaona?
Ama hadi brother yako anasitako japa kuna mtu mwenye amezaa, but you all have siblings.
Like unaona like it's something yenye like haileti ile atisho kabisa. Yeah.
Lakini tutafanya tu ni dunia na we just said,
No, the worst part is people like you who promoting it.
I'm not promoting it.
The worst part is people like you. You wouldn't want people like, but the way if there's one thing, let me speak, Vicky. Vicky wouldn't allow. Vicky actually has a small sister. Vicky, the things he talks about, he wouldn't allow his sister to talk to do or even to come close to it. But he is promoting it, forgetting that his sister is part of this world.
No, I'm not.
He will give birth to kids who will be part.
No, let me tell you.
That's why hoes, nipples alone.
No, kuna kitu ya uelewi. Kuna kitu uelewi. Get this, eh? Get this, eh? Me, I am not responsible for your life. Yours, eh? Or his. My sister and my child, I'm responsible. I will make sure. Mi nikikupata umeamua kuwa malaya, kwani tena naweza kukuambia usikuwe malaya? So unajua kwani wewe si ni mtu mkubwa. So umeamua kuwa malaya.
No, like my point is you're promoting it.
No, I'm not promoting. I'm just nimekupata wewe ni malaya. Na sasa situende hivyo. Mi kwa nini kuja kuambia, oh, you know, being a hoe is bad, you should not be. No.
I don't like that content of just everyone.
No, plus again, for me, no, which one?
Don't like that content. Your content.
But no, I'm just giving an example. Isaac, mimi, maisha yangu mingi, nilikuwa nakaanga nikijaribu correct watu. Unaelewa?
Maisha yako mingi.
Hiyo kitu iliniweka in depression state, unaelewa? Eh? So, once nilikuja kufigure out,
Now what is maisha yako mingi?
Once, as in nikiwa hata nikiwa shule nini, nilikuwa natakanga tu kumake sure eri ni kule shida yako, lakini nikusaidie usikuwe kwa ngori. Unaelewa? Hmm? So, najaribu correct watu, nikakuja ni kupiga darama kama mtu ameamua, acha nikwambie, we hujui kukua malaya ni mbaya.
But sio bio.
Kwako, kidogo. Kwa
Sio bio, because even in the Bible God alifanya, was it Prophet Amos akawa malaya?
Kwa hivyo unaweza kuwa malaya.
Yeah, in the King James, like Amos prophet.
Bible wa malaya.
Yeah, serious.
Watu wameokoka.
Is it Amos or Hosea mmoja wao? Like Mungu alifanya akawa prostitute. Hadi imeandikwa prostitute. So like I don't
So
God was involved in that.
Hata Yesu si alioshwa miguu na prostitute.
Bana, basi mwache kuingilia malaya. Malaya ni watu wametakaswa. Ana watu wamekuwa kwa nchi ya Yesu.
Wewe ni sasa umeanza.
Mnataka kutoa.
Utakaso umetoa.
Kama ni watu walikuwa mpaka ya Yesu. Kwani watu mwezi wa
Wacha nimalize explanation yangu.
No, hoes shall be respected.
Si malaya.
Kumbe umenisaidia. Kumbe hoes wametakaswa.
Ngoja, ngoja. Sikiza.
But vitu alimuosha miguu.
Alimuosha juu ya, alimuosha juu ya, unajua mbona yule
Na
Unajua nasemanga Biblia inaongea na
Alikuwa na repent.
alikuwa na repent, lakini alikuwa anaona juu unajua kitambo ungekuwa huo maprophet ungekubalika hata kwenda kwa temple kuomba ama kwa kanisa kuomba. Yeah, it's like, so yeye personally na kitambo before Yesu wakati zile curtains ilikuwa ukitaka God akubless lazima uende kwa pastor utoe offerings, pastor akuombee. Lakini sasa yeye alikuwa ho wamebaniwa kuingia hadi kwa kanisa, nani atakuombea? So naona kukuwa na mediator. So ndio yeye the only way ni alienda kwa Yesu akamuosha miguu na machozi yake, ndio alikuwa anataka asamehewe, lakini alikuwa anataka kusamehewa, lakini sasa angeenda kwa pastor amuombee God amsamehe.
Ndio. Lakini Yesu ndio remind.
Sasa si ndio maana alienda hapo juu ya angeingia kwa kanisa aombe.
So venye naelewa,
So when I
kama sisi tulikuwa watenda dhambi, si ndio? Yesu akakama, si ndio? Akakufia kila mtu. Tulia, akakufia kila mtu, kila mtu. Akaosha dhambi, tulia. Akaosha dhambi ya kila mtu. Si ndio? So hatufai kujajiana, si ndio? Pia huyu prostitute venye alienda aliosha dhambi ya prostitute wote.
Hapana. Kwani prostitute ndiye aliletwa kusema prostitute?
Si huyo, si kwani Yesu si
No, you know, like how y'all are engaging with Victor and his thinking is even bothering. Like mnabishana na Victor. Na hiyo akili.
Mi sipendi prostitute.
Huyu wala hiyo mambo yako ya prostitute. Hadi una define vitu vibaya.
Kitu ya kwanza, huyo prostitute akusendiwa na God ati akuje kwa dunia.
Unajua mimi nataka kuwa pimp. Mimi ndio maana
Unajua gava ilisema saizi Kenya ukipatikana ukiwa pimp, ukishikwa saizi hakuna kwenda jela, ni community service ama uende counseling.
Pimp it is, pimp it is. Haya, wasichana ambao mnataka hii biz, niko na contact ya wababas kadhaa hivi najua mnaweza ni
I knew this discussion was a bad idea.
and then we will nini, I will hook you up and then I be your pimp. You know how it's up.
Eta, hapa hakuna mtu atakubook bana, unataka kujihook.
Si, na sasa unajua pimp lazima bado tena unaonja, unajua unapelekea wazee nini. Sasa peleka, unajua wazee wako na do. Wapelekea ati mtu hivi hivi wa mtakosana, lazima sasa una nini, unajua unaona, wewe ndakupelekea ule anapenda hivi hivi.
Let me tell you, this discussion will only be productive if we had another version of Victor here.
But lakini but now the reality is, may just think hii mambo ya kunormalize sexual stuff iko ina affect brain a lot, kwa sababu sexual ni something yenye hata ukiwa mtoto, at the end of the day utakuja kuexperience.
Victor thinking
Lakini ni kama level ya game. Ndio wakati unacheza game unachezanga an easy level, alafu unaendanga next level, una unlock a much higher level, unaona? So in terms of sexual content, hivyo ndio sexual inafaa kuwa kwa human being. Sisi wote at the end of the day tuko exposed to sexuality, lakini it's a level that we need to unlock. Lakini sasa tumefika in a position yenye now it's not even unlocking that level, it's like going behind the game when they ufanye hiyo level juu sasa kama 5 years old akiwatch TV anaweza patana na certain shit.
But
Saizi hadi movies, hakuna movie utawatch watu wakulani. There's a time I was watching a movie with my dad. I was watching a movie with my dad and my sister. A very good action movie. And then ilifika mahali bana, a sexual scene. People started kissing. Nilikuwa nimekaa, sikuwa nimeweka mgongo yangu kwa sofa set. And then nilikuwa nimekaa hivyo, wakati walianza kisiana niliweka mgongo kwa sofa set. Nilikuwa nataka ni kama nataka, I was praying hiyo sofa set ni sack, nitoke out of that situation. My dad amechanganyikiwa, ataanza aje? Yet, yes, we are big guys, lakini hiyo ni situation gani imetupata na my dad? My dad ilibidi
Wanaume hadi ameweka na kan
No, my dad woke up na akaenda. I watch hiyo movie tena na siku. Anytime I didn't watching a movie with my dad, tutawatch animation zile za kitambo, zile
Hadi animation bado iko nayo.
Classics. Classics kina Tom and Jerry, kina Pinky Panther, kina those, hizo ndio vitu tunaweza watch saizi na my dad. Juu classics zilikuwa pure, wakisema ni any classic movie, any classic comedy. Saizi hizo ndio movie naweza watch na my parent. Kina Cinderella, classic Cinderella, zile za kitambo, classic Snow White. Those are kind of movies naweza watch na buda yangu ama my mom. You, those were the movies. Hizo movies zilikuwa zimetengenezwa, they were family movies actually. Lakini sasa saizi it's
Sai hadi cartoon. Huwezi pata cartoon hadi haina sexual like.
Na yeah, but sasa on a serious note, mi bado na feel as human beings tumekuwa na tabia mbaya, tumekuwa na akili imeoza, kiasi ya vitu zingine sisi ndio tuna overthink. Like mi kwangu na traditionals, we have tribes yenye madem hadi saa hizi kama huko kwa Kale, Waturkana na huko madem wanatembea na matiti nje and hakuna mtu anaangalia matiti ni matiti boy, but kulingana na sisi kwetu inakuwa ni kitu ya kunini because brain yetu tulisha corrupt.
Lakini tena unajua, but kuna sexual arousement. Kuna vile
No, so unataka kuniambia kama huko Turkana venye ama madem wanatembea na matiti nje, hao wanaume wananga?
No,
hata watch hiyo video unakuanga aroused.
No, Yeah.
like, oh.
Eh?
Mi simbao yingi sasa.
Sasa ndio hiyo ndio tunajaribu kusema. Juu unaona vile hao wako ndio wako uchi, lakini they are not sexualizing their naked.
Sasa na bado
Lakini sasa hizi Kenya Kenya na happen. Saizi Kenya na happen ni dem akitoa tu boobs nje ana sexualize. Unajua kusexualize kuna vile nitakuangalia, kuna posture nitajiweka.
Umeona wale wasichana wa South Africa?
Mimi nishaona wa South Africa.
Please.
Na sijawahi kuwa sexually aroused.
Hadi wakidance.
Sijawahi kuwa
No, like Vic is not getting the point.
No, you ndio usikizi una nini unacheza hadi game. Huh?
No, you're not getting his point.
No, I'm getting his point. I'm trying to say, eh? Unaona kama au madem, eh?
Unajua kuna mtu atasikia hapa asikia wale Waturkana waone ni ati wale si warembo. Acha sasa tukawa South Africa. Watu venye ziko hadi wana dance zinatetemeka. But unaona akili yako bado it comes na bado sisi wenyewe tuna operate.
Lakini hivi ndio nasemanga, hata kama ni kocha wa South Africa, hata kama ni mrembo na boobs iko outside, sijai kuwa sexually aroused kwa sababu they are, ukianga hata kenye wanafanya ni something different. Lakini unajua kuna vile mtu akitoa boobs nje na kuangalie facial vile ana behave, hiyo ni sexually aroused.
Na hadi afanye mdomo, like body posture.
So hiyo ndio problem iko.
Personally, maybe I'll talk as a girl. Personally, me looking at another Chile's nakedness really bothers me. You get like the same. Okay, it's not like a bother bother, like I would say the way men get bothered with seeing men's nakedness. But unaona ukiangalia madem say
Na ndio hao watu wenye walikuwa wanaona hii video wakivalishana mwanaume akivaa condom. Ulikuwa na maana ije kuwatch hiyo kitu.
Ask to me.
mi sikuwatch full.
Up to like
Mi niliwatch tu wakianza kutingiza microphone nikatoa.
Okay.
Mpaka kuna kutingiza matako
Ikianza wanatingizanga mataa.
na wako uchi.
Yeah.
God damn.
Like a dude.
God damn it.
So my point is, let me can say my point. Like, unaona ukiona hao madem ese the way huyu Isaac anasema, unaona you never get bothered with them. You get? But find a chile on Instagram, find a chile on TikTok, hadi body posture. Ude ile anaweka like vile, like anakaa tu like anaseduce mwanaume. You getting my point? Like the problem is not walking naked. But then me what I say, you dress your choice. Unaweza tembea na miniskirt towel hadi uchu, but as long as you're not giving people the pleasure of, unaona kama mimi when I wore that cleavage nini, me my point was not to like, I never went on going nikiekea watu matiti zangu kwa nini,
Hata uchi.
Lakini mi ngoja, let me teach people something.
kwa mdomo.
Hata nyi mtaniambia. Ushaenda Runda? Ushaenda Runda, si ndio? Hata ushaenda either ni Runda, Kitenge, mahali penye mababi wanaishi.
Lakini kumbuka bado ile kuna tupoko.
Na mimi sikatai mahali penye mababi wanaishi. Ushaona a rich lady amevaa sexually, amevaa in a way that atakufanya mbao? A rich lady, a good rich lady mwenye anaishi pale Runda, ana drive a very heavy vehicle.
Mwenye ameolewa.
Hmm?
Single mother tu anatembea.
Sasa hii mi tunasema single mother. Lakini na Amina, wachana na unaona,
Actually mababi pia hutembea uchi.
Wenye mimi najua, wenye najua wanakuwa wale wenye wameoa, wameolewa.
wacha nikwambie, unaona percentage kubwa ya watu.
Eh?
Hmm?
Huko Runda kama ama mazee nakuwa nimeenvy hiyo kitu. Wanakuanga na issue. Wamevaa
Same to me. Me, I usually go to class there.
lakini no nyamo
I usually go to class there. So unajua inafanyanga hadi wana raise watoto wao vizuri sana. I usually go to class there and penye naendanga I can't give money. So huko watu wamejibeba vizuri. Unaona the whole estate inaitwanga sijui Lobelia Drive or something. The whole estate watu wamejibeba vizuri. Hata ukipata lady anatembea around amevaa in a more respectable way. Yaani ukipata na size yako, kitu ya kwanza unaingia kwa akili ni respect. Half them amejirespect. Hadi vile utataka kumuaddress is in a more respectable
alafu sasa hiyo gari sasa change hiyo gari. Kanyanga tu mafuta kuja hapo Kilimani.
Kilimani is a hoeing place actually.
I knew that was going there.
Sorry, but I think but anasema percentage kubwa ya by the way, percentage kubwa ya Kilimani. Kilimani is a hoeing place. Usikiage Kilimani.
Kilimani za
Kilimani is a hoeing.
kwani unadhani ile area yangu mara yangu ya kwanza kwenda kwa ile ma red room? Si nilikuwa nadhani nilipatia
Kilimani is a
Yeah, I usually say it's never about vile dem amevaa, inakuanga.
red room. Isaac and I was to take you in one the red room.
Oh, but
Unaweza kupeleka red room.
this is my point.
Alafu nikikupeleka red room, eh?
Yeah.
You will respect the horse. Oh my God.
Mimi kenye tu sikatai whatever they are doing, but mi nasema tu tusi normalize, tuache ikuwe kama kitambo.
Ikuwe tu kama ilikuwa inaona ka kitabu chini ya maji, unajua nikitaka prostate ndako inange mahali fulani. Kimejificha, lazima uingie hadi una tense tense wewe ni mgeni.
There was a time we were tulienda Hilton Hotel. We were going to see some people at Hilton Hotel. And wakati tulisimama hapo nje ya Hilton Hotel ilikuwa around saa 6 ya usiku. There were ladies there.
Wamesimama hapo, wamevaa tu miniskirt. So what happens is wakiona gari na drive, so unajua gari kidrive ikikuja mahali wako, wamesimama kando ya barabara, so unajua light ikimulika inaonyesha kila kitu, and they are lifting their leg like this, wana widen the pussy. So okay, wako gari, you view this magnificent view where you are driving.
But Kenya we are motherfucker.
So hiyo kitu inafanya ni mpaka ati watu
Mtu tu atasimama kwa barabara mpano tu kuma. Yaani uione tu hata umjui tu na umwili comes. Uende kumkula, eh?
I like, unajua nasema some people, by the way, kuna some people wanakuanga. I was watching a TikTok and this girl was saying that okay, today I introduce you to my life as a sexual worker. To my life as a sex worker. Anasema anaamka saa 10, anaenda kwa dokta fulani. Anajua dokta anafanya kazi usiku, so mchana ndio analala. So ataingia around saa 10 na moja, saa kumi na nusu hapo ya usiku. Alafu aoshe nyumba yake. So anaosha nyumba yake akiwa naked. Tuyo dokta tu anataka kuona akifanyia kazi akiwa naked. Akimaliza kuosha akiwa naked, analipwa poa sana. Alikuwa anasema analipwa $2,000. $2,000.
God damn. Watu wa pesa ya kuharibu. Nilipe msichana au nioshe nyumba.
Ati aoshe akiwa uchi.
Sindafute
Akimaliza kuosha, amni afanya the doctor doesn't like. Akimaliza ati anavaa nguo anaenda kazi ya pili. Kazi ya pili around hapo saa 2 anaenda kwa mtu kumwoshea gari topless.
You see, like, my point is,
I'm like, it's much normalized mpaka inakuwa much disturbing.
I know, like, ushaona wapi kitambo? Hakukuwa na mapoko kitambo. Hawakuwa, si walikuwa?
Hata enzi ya Yesu nasikia walikuwa.
Walikuwa, but they were not like, mtu hakuwa anaenda akijitangaza. Mtu akiwa anaenda anasema ati, oh, nafanyanga BJ na 3K. Like, that is my problem. I'm not saying usikue ho.
What the fuck?
Like, lazima ni contradict.
Ah, unajua nikuuliza sasa mtu akisema ni dao tatu na unataki aseme, unataki kujua Unajua vile ni ngumu, eh?
Unaona, na unajua sisi
Umeingia kwa DM ya malaya alafu unauza aje? Unajua vile ni ngumu, eti tule amekupiga bei umwambie, si unatokea mahali fulani fulani.
Alafu unajua the worst thing ni ati sisi tunajaribu kucopy the western part. The western actually is rotten. We do it's like purely rotten.
Oh, ya, unaona kwa mimi.
Au nao wako rotten. Juu kitambo I used to watch like kina Louis Vuitton advertisements. I used to like 'cause they walikuwa wanafanya advertisement beyond a normal advertisement. I used to like watching ads, by the way. Juu
Nikiwa mtoto nilikuwa nanyanganga na hizo.
Siku hizi hadi mtu akiadvertise kucha, dem ashike boobs, akaref.
Kitambo unaona Louis Vuitton bag. An advertisement mtu angetoka pale amevaa official, an advertise bag, si ndio? Angetoka kani wanaume the briefcase ya Louis Vuitton, angetoka pale amevaa suti, briefcase fulani pale. Kama ni dem ile handbag angetoka amevaa official, amevaa handbag.
Oh, Victoria.
Saa hizi dem ako sijui na bra. Na panties.
Uliona hiyo dogi? Ati huku imemfunika alafu imeacha matako yote nje. Akipinduka tu matako mbili ziko nje hivi na ni luku ya.
You know, I usually see the celebs Met Gala and stuff. I used to watch them. But nowadays I don't. It's just stupidity. Me kwanza I don't respect. Inafikanga mahali I don't respect some American celebrities. Yani mpaka anasemanga ukiona craft poa, remain to your craft. Ukiendanga beyond craft yako, I think so inaharibungu reputation yako at some. Maybe maselebu wajuangi, lakini mi personally hivyo ninaonanga. Juu mi ni one of the people nimekuwa turned off na celebrity kwa sababu ya behavior yake outside art yake. Kwa art uko sawa, lakini ukienda sijui ma red carpet and stuff, mademu anaenda huko amevaa, yani amevaa neti. Amevaa neti. I'm talking about neti.
Kila kitu iko nje.
Yeah. Alafu kena amefanya kwa boobs, amechukua tu kasorote na ameweka hapo kwa nipple. Ako naked.
Yote.
Any salt tape.
Wanakaa so so
Salt tape.
Si sote.
Salt tape.
Kwani niona jana ni nini sisi?
Sticker.
Ah, sika.
Unaona kusikiga wanakaa.
Yeah.
Msibado ni salt.
Hey, hey.
You see, I'm saying, mio kitu by the way ilifanya kuna celeb fulani namuonanga kwanza madem wengi maceleb. Siku hizi hadi siwatchingi content za madem maceleb wengi kwa sababu tu ya hiyo. Juu nikiona Kenya alikuwa amevaa red carpet and stuff na kuwa irritated, naona huu hata hajirespect. Alafu because of the worst thing is wengine wako na watu hii hadi. You having a kid and you're fucking showing off your booty huko nje.
Okay, me one thing I'll always say is be I would okay, sometimes Okay, mi nasemanga vile umevaa, like it doesn't do much. Vile unajibeba does a lot. Naona, mi nasemanga you can see a chile with a short dress. But udem hadi huwezi mkaribia. You get? Because it's not a matter, unaweza pata, it's not me, and like I don't have a problem with how people wear. Actually, that is not my issue. You wear how you're wearing, you like do what you're doing, but there's a way.
Hata mimi yangu ni
That is my issue.
Like, let me complete what I'm saying.
umevaa kama malaya.
Let me say what I'm saying. There's a level of like, me, there's a level of showing off. And I think we are surpassing that.
Lakini
Kama unavaa mini skirt, there's actually this podcast I was watching. I think tulikuwa na Vicky. No, we were not. There's actually this podcast I was watching of this Chile who was talking. And she was saying how Chiles wear short dresses and then without panties and then go sit on a couch. And then we as Chiles have discharges. Unapata dem ameenda amechafua couch ya msee.
Kwa jana.
Like, okay, we are women. We are women. So things happen. Unaona, when you wear a panty, it's like holds back some of the things. Unaona? But unapata dem amevaa skirt, fupi dress. No, my problem is not like this. Kuna level of fupiness.
You know what?
Imefika chini ya haga. Unaona kwa line hapa? Na unaona panty.
I have a Ona,
Sasa akaenda kutembelea mtu wake sasa anavaa hivi.
No, like, no. Like there are places. Unaona ukienda kutembelea mtu wako, vaa vile unataka, vaa. Mi but then there's this certain dress, there's a level of fupiness I can't surpass.
Ah, watu wavae hivyo wanataka.
Yes, it's like, it's true, but like there's a level you can, like, people may feel like you can surpass.
'cause mimi, wacha nikwambie, first of all, ukitembea na miniskirt hapa nje, your thighs are out there. Mimi ni mtu mkubwa naweza jaribu kureason, lakini mtu mwenye ako under my age, mtu mdogo, ana reason. Reason yake imejua huu ni porn. Reason yake na muarouse. Kids get aroused nowadays. Utapata utaona nyonga kwa chujo ya image fulani waliona ukitembea on the street with miniskirt. So watu hii hawezi understand vile si watu wakubwa tuna understand. So kumaanisha wewe ukitembea nje na miniskirt, there's always no justifying yourself. Kungekuwa na place yenye watu wakubwa wanatembea peke yake, uende hapo na your miniskirt, sawa, tutajaribu kuunderstand, lakini mali mtu yeye anaweza ona, that is, you can't.
So nyinyi mnataka watu wako mnataka watu wavae ma dress refu refu.
Even like some tadi.
No, me no nimesema actually I'm a chile. I wear short dresses, I wear short short and there's a
Hebu hata sikia kenye tena niambia saizi, hebu tu niambie hawa ndio hao.
Yeah, you know, like nowadays some kids wanga wana engage like in gazing. Na si ati aliona ati na wazazi wake ama like aliona nani. Ni through to hizi ma internet, social media, unaona? So like hivyo venye like imekuwa normalized, like iko kila mahali. Unajua like watu wa mababi wengi wao wako na masimu, wako na malapi nini. So like wanaweza ingia online anytime, unaona? So like unapata mtu hiyo akiona kitu kama hiyo like it's anaona like ni kitu imekubalika.
unaona ni right.
So like anaenda kujaribu na mzazi wake, unaona? And like it happens, unaona?
So inamaanisha bado pia kwa sababu hii ni kitu iko watu wanaanza kama ni mtoto. Siku hizi kuna hizo ma software za kunaekea mtoto wako kitu yote ana watch, akiacha tu saizi simu yake hivi inakudetect, utaona kila kitu anafanya, na kuna level of access yenye huyu mtoto anaweza fika. So mimi naweza wote wajaribu hii.
Kinajua kitu naogopa ni curiosity. Siku hii kids are curious.
True. Very curious.
You can never be curious ya kitu kama hujaiona bado.
Kids are curious. Me tell you, kids are curious to a different level.
And unaona mtoto wako asipojionea ataona kuonyesha na mwingine.
Alafu najua problem ni nini? Problem ni as much as unaweza put parental guidance, utakuwa hapo most of the time. Unajua as a parent utakuwa busy something. Si ndio? Na hapo ndio kila kitu.
Mtoto wako ako shule. Mtoto wako ana associate na watoto wengine.
Mimi naona watu wengine anachukua simu ya baba yake. He has a phone, but daddy, can I use your phone? The dad is like, ah, he's just a kid. The kid is fucking watching some crazy stuff. Mimi nishaisikia watu wakipiga. There's a time I was working in a school. Mimi nilikuwa naona mtoi akiambia wenzake kenye buda yake na madhake wanafanya. Anasema vile buda yake anaekeleanga madhake kwa table.
Sasa inaona ni wazazi tu tabia mbaya. So
So unajua sometimes wewe kama mzazi unaweza fikiria umepeleka mtoto kwa kitanda, lakini this motherfucker is curious. Curiosity inamtoa pale kwa bed, anataka kupeep around aone what is happening. Naenda pale kwa door yake anaeka macho.
Sasa mtu siku moja tu buda yake amspot.
Juice.
Like actually my mom aliendanga meeting of my small brothers, and the driver alikuwa anasema ati parents should be really aware. Ati siku ingine amekaa kwa basi ana drive and watoto wanapiga story hapo nyuma, wanasema vile mama yao sijui alifanya nini. Ati unajua mimi nilifanya sijui nani akafukuzwa. Sijui, you see, like alikuwa like anajaribu kuambia wazazi, like our sasa the parents, like parents should start being so aware with what they're doing to their kids. And I feel like this society sahi, it's either you're careful or you're extra careful. Unaona hadi uki protect your child at home. Most of the things actually my brothers know how to learn kwa nyumba yetu. When do they learn it from? School. And where they're playing.
Me, I feel the best way ni ukiona mtu yako ameanza kujua such things, usichicken out. Eh? Usichicken out. Muite na umwambie, mwambie sasa, najua unajua watu wanadinyananga, watu wanadinyana ni too smart, watu wanasikia utamu sana. Lakini wewe ukijaribu mwambie, kuna 1 2 3 1 4 5 6.
Mi as society, nasema as society, mi naona society kenye tufanye tuanze tusinormalize hii kitu.
True.
Tuanze ku block much of access ya watoto, unaelewa? Yani to a point that unaona vitu kama porn, afadhali ikuwe to a point yenye ukitaka kulogin into a porn site, better hata basi wasemange you put an ID number or something.
Sasa unajua ni ngumu kitu kaa hiyo because already porn is ni kitu haijakubaliwa.
Unajua itakuwa
So ni ngumu kuweka sheria kwa vitu kama hiyo ijapitishwa.
unajua the funny thing ni nini? Hakuna mtu anaweza niambia porn haijakataliwa because the government knows very well.
No, it is there.
They know.
Government is there, but Kenya wanafanya ni wameacha hakuna mtu hawezi access.
Nikuulize swali.
So unaona network ya Kenya,
Wewe nikuulize, ona, nikuulize swali rahisi. Is weed illegal or, is legal or illegal weed?
Weed is illegal.
Can you access it anywhere?
Yeah, unaweza access it.
Is
Lakini unajua difference ni nini? Difference ni angalia vile weed, accessibility ya weed na accessibility ya porn ipo aje. Weed mtoto mdogo hata nani anaweza uzia mtoto mdogo weed? Hata saizi ni hard upate mtoto mdogo ana smoke weed unless ana huwa anakanga na crowd ya watu wakubwa, a bad crowd.
Wenye wanaiacha at
So unafikiri hata kama iko available kila mahali, kuna ile shield iko nayo bado, kuna ile vile iko covered, iko exposed into certain people, iko exposed kwa kila mtu. Watoto at least mzazi hata akimali yako anajuanga it's unlikely sana upate mtoi mdogo ako associated kwa weed. So as a parent unapatanga vitu kama hizo hata ziwa trouble sana. Lakini penye porn imefika hakuna mtu hawezi access porn. Na government inajua this thing, na wanajua John ndio na control viewership yetu huku in the country. And yetu wameweka live. Ni poa to some people maybe it's helping, but me what I can say is tukuwe na way of enye at least ita limit exposure kwa ma under ages.
actually what I was saying was, unaona vile like they restricted when like this thing about TikTok ilienda viral.
It's affecting too much.
When vile walifanya wakaikakisha. Unaona vile like all that did they put out. Unaona like squeezy, it's you cannot go to TikTok and find like this thing. So it's either it will be banned or what is.
Naona nikwambie.
Iko lakini ni rarely, I can say iko lakini
Ni watu wameogopa because you know.
Yes, ilikuwa like unaona.
Lakini watu bado wako na watu wanafanya.
ama solution unaona kama TikTok
Yes, but sahi it is not like it's not as it was, like what saw may normalize.
as broad as it was.
You get? Say iko like restricted to certain viewership. You get?
Unaona I think
The same way I'm saying this sexual content should be like restricted to certain viewership.
unaona kama sisi, I think they should make a community. Unaona mahali kama Chrome, Google Chrome as a country, kukuwe na mahali penye hiyo Chrome inaweza accessiwa na over 18 person. Uko na ID, una register, unaona vile una register nga Instagram.
So unataka nikifungua ni yangu watu wajue naonangwa.
Si nasema si ati watu wajue. Vile
Si nikiweka ID yangu si watu watapata watajua.
nasema nasema hivi.
Bora mtu atakuwa anakuja anapata ni login.
Si, nasema unaona vile una register kwa IG, unaingia ndani. Me think there should be a certain place kwa Chrome Yenye una register ndio upate hiyo place, unaona? You register na kuna kuwa na passwords za kuingia into such a thing. Ukienda kuwatch porn unaenda ni kama mtu umeingia hiyo Instagram vile una login in your passwords, mtu mwingine asilogin.
But unajua wanasema, Gmail wanakuwa na ile restriction. We yako kigoogle inakuleteanga direct because ni age yako iko. Lakini kama uko minor, ni kaa hizo
Sasa unajua problem ni nini? Mi sina shida na mi kenye nasema ni wewe as a parent ukinunulia mtoto wako simu, akili yako hata ikuangi kwanza kuregister you. Na Chrome siku hizi unatumia free. Chrome hata itaki registration. Chrome ni a free version. Unaenda pale hata itaki.
Ukitaka kuweza mtoto wangu ni mtoto wako ni ufungue weke account, umtengenezee account ya minor.
So ndio hata nasema unaona hata kama hata access, ndio nimekwambia nimeona watoto wanaomba wazazi wao simu.
Haizi access.
Wanaomba wazazi wao simu.
Wewe unapata mtoto simu anaenda nayo.
No, Ricky, sasa
I was thinking kitu kama it's really hard.
huwezi fikiria kukaa hiyo as a parent. So ndio nasema at least kama ni porn sites, kukuwe na site yenye ni grown ups tu unaweza access za grown up, unaenda unaweka password pale. Kwa hiyo site isikuwe hata porn peke yake, ikuwe tu a certain site of Chrome yenye imekubali we as grown up uone vizuri unataka. Ukitaka naked advertisements utazipata huko. Kukuwe tu na this section yenye mtu anaweza log in, you put a password.
Exactly.
Lakini section nyingine wacha ikuwe tu a good section, ikuwe a kids section, a family section.
Hadi kuna time ingine, I cannot remember really the advert. Hadi tulikuwa tuliangalia hii advert hivi, like unapata dem ako like okay, and we were like, okay, hii ndio ina advertisiwa. Okay, hadi unashangaa uko like sikumbuki tu kwanza ilikuwa kwa TV, but then hadi siku hizi haikuangi hiyo advert.
Nini niko na
Because it was like hadi what the person is advertising and what anafanya, they're actually so unrelated. And I feel like sexual content should only promoted to people who want to see sexual content.
Yeah. Juu kuna watu wako interested kuona, mi sikatai, lakini at least wakuwe na family section. A family section is where mimi naweza watch with my mom, with kids. This section yenye hata nikibrowse sina uoga. Saizi YouTube ukifungua unaogopanga hata ile pro nini utapata YouTube. Naweza fungua YouTube nipate a naked shit na maybe imagine CG ukifungulia watu hii TV YouTube umesign in email yako hapo rasmi.
Two girls one cup.
Two girls one cup. So me that's personal cause the more tuna normalize this sexual inakuwa of much effect.
And back to the cartoon, there's this cartoon ilikuwa banned juu wazazi wa mtoto mmoja walikuwa gay. Mtoto ana watch cartoon anaona ni sawa mtu kuwa na baba wawili.
Umeona ile kuna ile cartoon inaitwangaje yenye ilibaniwa Middle East wa kuwatch ile ya space guy inaitwangaje hiyo cartoon? Unaona Toy Story? Kwa Toy Story kuna yule jamaa anavaanga space suit. Inaitwanga hiyo the original ile animation ya huyo wa space suit peke yake.
Oh, eh.
Si ilibaniwa Middle East kwa sababu kwa hiyo animation kuna kuwa na two sijui ni lesbians. Tina wako na mtoi wana raise mtoi as lesbians and stuff.
Yeah, there's other one niliona.
And gay shit. Hao waliban juu ya hiyo.
It was bad. Actually, I really loved that cartoon.
Yeah, maybe Kenya na watu lakini sio Kenya. That don't country.
Sika mimi sikatai, Kenya nasema ni iko exposed to wenye wanataka kuwatch.
Watch.
Na mwenye hataki isiko exposed. No?
Kama vile Family Guy, The Simpsons,
Sasa si
Mtoto anaweza kuwa anataka kuona.
ni anime, but na ni purpose.
mtoto sasa izipata hiyo nini? Mtoto unajua ata watch kitu unataka watch. Juu unaona wewe, believe me, unajua mbona sisi unapatanga umeswitch uliko Instagram umeenda kuwatch porn. Uliscroll ukapata bana a good ass pale. Ikakuwa rouse mbaya sana. Ukasema lazima tu nipige execution. Unatoka hapo unaenda kwa original place. Unapiga execution yako safi ndio urudi scroll.
Unajua na unakuwa na kazi ngumu. Unajua lazima naye utafutane na matako inafanana exactly kama picha umeona.
Lakini imagine
Sababu hiyo feeling ukinyonga utaifeel kama itafanana.
Vicky, Instagram ingekuwa tu normal Instagram.
Mwanaume kazi.
Ukiscroll pale Instagram unapata tu like good photos, unapata funny photos, unapata yani unaona ile vile Instagram ikionyeshanga advertisement zao. Shana advertisement za Instagram. It's a family setup. Wanaikanga a green place, dem ameruka hivi, amevaa in a green place, inakuanga attractive. I want to see those photos.
Mi naona maybe tutafute mtu atengeneze ka app fulani ya AI. Picha yote tuko na msichana ako uchi na matako nje. Eh?
Abemaliza, bema.
Anafanya kama Poopman.
Bema.
So usikie kwanza hata hujasikia. Unaona ile animation yetu ya Poopman.
Yaani inaweka tu hapo shonde.
Okay, you know what? You know what? Yeah, so me, my final, me, I'll just say, like, sexual content. Me, I don't care how a person wears. Hadi bisa zingine naamkanga nasikia kuvaa dress full. But
Msikasirike, this is comedy.
Comedy for. Anyway.
Podcast, yeah, I'm having fun. Mtu aje mtu atachukulia hapa serious, oh.
But what I will say is we should like stop promoting sexual content because we have siblings, we have like if you're putting out, we have kids, we will give birth to kids. I think like this is something we don't want our kids to get exposed to at a young age. So from us, the SENSETALK Podcast, it is a wrap. Follow, interact with us on all social media platforms, YouTube at SENSETALK Podcast 254, Spotify, and all streaming podcast platforms. On Instagram at Sense underscore Talk Podcast 254, on TikTok Sense Talk underscore Podcast 254, on X at Sense Talk, at Sense Talk Podcast 254. So it is a wrap.
Yeah, and all my hoes, I am with you.
Bye, my love.
Padre. Mwah. Hata waseme nini, niko na nyinyi bana.